KIMARO! KIMARO!
Naam.
Njoo hapa mara moja.
Haya.
Chapo basi na mtoto wa kiume si uchangamke.
Mimi nilikuwa navaa koti langu maana majirani wananiambia koti langu sijui oh, kila siku sibadilishi. Jackson Elibariki anataka eti niwe na koti jipya. Kwa hiyo kanichangia nikapata hili hapa. Si limenitoa.
Kwa hiyo kupata koti mpaka uchangiwe, uongo
Mambo ya Jackson Elibariki huyo jirani yetu.
au sio? Kwa hiyo jirani yako anakuonga koti, na wewe mwanaume mzima unamchekelea Jackson Elibariki huyo, jirani yetu.
Naam brother.
Sasa mimi nimekuita hapa, kuna kazi moja nataka uifanye hapa. Unamjua yule demu wangu yule nani yule Angela? Angel.
Angel Bernard.
Not Angel, Angela. Angela bana huyu asegelea bana, na wewe mjue Angela bana.
Ah, mimi nishazoea kumuita Uncle.
Ndio huyo awe Angeli, Angli, Angela Konde Boy yeye tu. Nakwambiaje? Kuna zawadi nimemnunulia ni bonge moja la gift. Ata enjoy.
Zawadi?
Aya, nimemnunulia zawadi.
Si jina la mtu hilo.
Uende umpelekee hiyo zawadi, yani nimemfanyia surprise. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa brother.
Eh, wala.
Kwa ndo nimpelekee?
Umpelekee, nimemchukulia tambo ili hapa ili. Wewe usio na wasiwasi. Wewe promise yako iko pale pale kwamba kuhusu swala simu yako na mimi nitakununulia. Wakati wako ukifika utanunuliwa. Huu ni wakati wa Angel. Eh? My sweetheart, my carpet, my kiuno. Ananipa raha mjini hapa. Wewe si upo tu hapa nakulisha na kunywesha na kuvisha, shika.
Nzuri.
Limetulia tambo uongo.
Nzuri.
Laki 7 imenitoka hapa. Mapenzi yataniua. Bora ni muonge tambo naye ajishaue akizipata tu.
Kwa nimpelekee kwani sasa hivi?
Ah, sasa hivi
Kwa hiyo nimwambiaje sasa?
mwambie hivi, bibi wako kakufanyia surprise ili muweze kuwasiliana WhatsApp. WhatsApp kwa WhatsApp. Mambo ya tena ya nani kile kinini kile kisoswadu kile akitupe, akitoe chooni akiflash.
Basi hamna shida, naomba basi nani hela ya nauli.
Yaani kanunuliwa tambo kwa mapenzi aliyoyaonyesha. Hela nauli ya kazi gani? Nauli ya kutoka hapa mpaka Segerea unatumia nauli. Segerea si unatembea kwa mguu tu hapo. Mimi naenda Mwananyamala na situmii nauli. Wewe Segerea hapo ndo nguge nauli. Una akili timamu?
Sasa brother, wewe unahonga unakosa kweli buku ya bodaboda ya delivery.
Una akili hiyo ni kuonga, hiyo taklima mjinga wewe. Kuonga rushwa tafsiri nyingine. Hiyo ni taklima. Yule kanipa penzi nimempa simu. Wewe unanipa nini nikupe simu au nikupe nauli?
Mimi sina kusaidia kudeki.
Unanisaidia kule kisi unakula hapa, unakula bure hapa. Wewe mjinga nini wewe? Unavochaguaga
Tupike maini, samaki wa kukaanga.
unajua vinatoka wapi? Nenda huko. Kwanza nikuge nauli boda boda yenyewe shilingi 3000 wewe. Buku kupanda nauli, buku kupandishwa na boda boda, buku kushuka, kupanda mwenyewe kwenye boda boda uwezi. Una akili nini? Mwambie I love you and I need you and I miss you. Usisahau hata moja. Ukisahau moja tu usiku ule hapa.
Mtu mimi namuomba hata hela nifanye hata vimatumizi vidogo vya hapa na pale, alafu anaenda kumuonga mwanamke simu kubwa hivi. Hii simu si milioni 7 hii. Mimi sikubali. Sijui nikaiuze mimi mwenyewe, nina kamtu kananisumbua, kanataka kalipie king'amuzi kombe hili la dunia. Sasa sijui nifanyeje. Najua cha kufanya mbele ya safari. Hii siwezi kumwachia. Hii na nauli hajanipa. Mi hata nisamee. Subiri.
Oa, ilikuwaje siku ile mwanangu pale kati wake nasikia watu walilewa kinoma siku ile. Nasikia umeleta fujo mwanangu, unabeba watu tunapiga ngumi mwanzo mwisho.
Msauzi tena kwa vurugu. Akishavesha haelewi, haelewi.
Eh. Ulikuwa hivyo hadi siku ile?
Aya ya ya, acha na mwanae komba.
Ah, siku ile mpaka naondoka pale mwanangu, au sio bwana?
Oa oa nyoka, oa nyoka. Oa sema nini? Hebu zuia zuia. Oa nyoka, subiri kwanza kuchane mdogo wangu, niambie.
Baridi. Mpaka naondoka pale mwanangu.
Kaka. Kaka.
Nini?
Kaka, wamenipora simu kaka.
Unasemaje?
Wamenipiga, wamenipora na simu.
Tulia nikae vizuri kwanza ndio unieleze. Haya, imekuwaje? Hebu nieleweshe kwanza nikuelewe.
Wamenipora simu.
Nani kakupola simu asiyejua kama mtaa mimi ndo kontawa nishaka jela miaka 32, japokuwa katika miaka yangu ya kuzaliwa sijafikisha hiyo. Nani kakupola simu? Nani? Yaani ana jeuri gani ya kukupola simu wewe wakati anajua kabisa mdogo kaka wewe mdogo komando? Nani?
Najisikia vibaya kaka.
Amekuumiza?
Ameniumiza sana, amenipiga.
Simu gani kwanza? Simu ya mpenzi wangu? Ah.
Kaka, naomba nisaidie hata maji ya kunywa.
Sikiliza wewe, ngoja kwanza. Hapa kuna tulia kwanza.
Hata dawa.
Hiyo simu uliopola muhimu sana. Sio, umeelewa? Yaani simu yangu ya kwenda kunogesha penzi, ya kwenda kunawishilisha penzi linawili, unaenda unapolwa. Kimaro umepita njia gani wewe?
Hapa ndani hapa.
Kwani umepita bondeni? Wakati nimekwambia kabisa piga shortcut hapa ya kutokea majumba sita Segerea, unafika mapema, unapita mabondeni kwa wauni. Kwa sababu gani umepita kwa wauni? Kwa sababu gani?
Brother, nisaidie kwanza nipate huduma ya kwanza.
Sikiliza wewe, kitu muhimu kwanza simu sio huduma ya kwanza, sio unanielewa? Simu yangu naipataje? Umesikia? Basi wewe basi po, umesikia nitakupeleka hospitali.
Oa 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 nyoka. Oa nyoka. Oa vipi mboi, mbona umeniuzia tambo halina chaji?
Yesu!
Nenda kwanza kutakuja kuongea.
Ah, mazingira yale mwanangu sielewi, mali zangu zote nimeacha pale pale kichangu.
Sasa mbona spidi?
Full brother, pole na majukumu brother.
Ah, fresh majukumu ndo kawaida yetu. Si unajua mikazo kamisosa. Si hatukae kiboya yani.
Nakuaminia, nakuaminia.
Hatunyeki yani. Muda wote sisi tunaruka nao.
Eh.
Waliopo juu tunafuata kibampa. Nisema nini? Leo na brand gani? Maana sinajua mzee wa town nini, new brand, new brand. Una hata mot cake mmoja hapo.
Nilikuwa na mot keki, yani nilikuwa na mawazo haya mawili.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa nataka nipite njia ya kule, roho nyingine kaniambia nipite huku.
Kule ungeyumba. Huku ndo magoli.
Kuna huu hapa, hebu uangalie angalie.
Oya. Hii ndo ile ile nasikiaga wanawake wanaipigia pigie.
Huo baba mamilioni hiyo, mamilioni ya hela hiyo, madolari.
Au sikonde huu hapa new brand. Sema nini? Mimi naibuka kati hivi kwa mseti wangu nini? Mimi baadaye nikuzingatia au nikuachie madusu hata kidogo.
Unanipa mdusko shilingi ngapi sasa?
Sikia.
Au ngoja.
Mambo asiwe mengi, nakupa shilingi kadhaa hela ndogo ya kibongo afu baadaye tutaiongezea kwa hela shilingi kadhaa.
Sema wewe nakubaliki kwa sababu nikienda naye ukinipa hela yote nikienda kule mahomeboy kule wanaweza waka
Tumemaliza. Yeah. Sasa zuia hii afu baadaye ndakucheki. Au sio?
hamna shida, maana nikienda na hiyo hela ambayo ukinipa yote nikienda nayo kule mimi najua mambo yanakuwa vipi.
Yeah. Wewe usikonde.
Mimi najua hawezi kuniruka kwa sababu mimi sina mali zako nyingi.
Mimi sikuluki, wewe mwanangu, wewe mwanangu. Mimi nakujua, mimi siwezi nikaharibu hapo.
Eh.
Muni anye maskani, si unajua? Maskani huwa hatuharibu, tunapalilia. Au sio?
Hamna shida.
Kibampani. Mimi nakubali. Sikia sasa mwanangu, wewe umeniuzia tambo vipi ili hapa mboi, mbona siku zote napiga business fresh, wewe nipa tambo halina charge nini, wewe nimepata mteja nimeshindwa kulisebenza. So aniona ni
Nenda kwanza huko bana, tutakuja kuongea. Mimi nimeumia mwenzio.
Kaumia huyu, kapigwa.
Oa, acha kuniektia mboi. Wewe umeumia saa ngapi? Mbona tumemaliza business fresh, afu mbona usoni vipi tena, mbona nichanganya dogo?
Kana kwaga kajeuri wamekanyosha huko wamekapi.
Ah, oa wewe sikia mboi, mimi siwezi kutulia. Hii simu hata ingekuwa charge za kawaida za smart ningeforce. Ili charge la kichina mboi, mimi na force vipi? Oa nifanyie mpango mimi nijichekeche.
Sina ungenitafuta huko ndugu yangu, mbona umekuja nyumbani hapa?
Eti
Kwanza mbona upo kwa huu, mbona unapoa mwanangu? Mbona mwanzo ulikuwa fresh tu, mbona umefika kwa mwalia sikuelewi.
we bro, samani kwanza, samani kwanza, samani.
Vipi tena?
Hiyo simu umeitoa wapi?
Huyu ndo kanipora.
Simu mimi nimeuziwa fresh.
Umeuziwa.
Ya kawaida.
Kanipora bana.
Kilichofanya ukaileta hapa?
Chaji, yani nimekuja kuchukua chaji hapa ili tumalize.
Ah, haina shida, chaja yake ipo. Leta tumalize biashara.
Huyu ndo kanibia simu.
Usiniguse, niache.
Kuibiana vipi tena? Mbona kwani unani huo mboi? Mbona kwanza vipi mbona upo hivyo kwanza?
Brother, tatizo chaji tu hapo, chaji tu basi.
Chaji vipi tena mbona unaingilia tambo?
Mbona chaji yake ipo ndani? Hebu leta kwanza hiyo simu tufanye biashara.
Ah. Sasa sikia, itesti kabisa bobu, chuma ikikaa ikae.
Hii simu chaji yake ipo ndani. Umesikia bana? Udogo wewe anifahamu mjanja, anifahamu muuni, mwenye muuni kuliko wewe kitambo mwaka 100 au sio?
Huyu mdogo wangu nishapiga business nayo kibao, tulia kwanza mdogo wangu akatest charge.
Tulia basi hapo. Tulia kwanza umalizane na mteja.
Au unasemaje?
Umesikia?
Sasa huyu ndo kanibia.
Blaza, oya bro.
Ah, nimekuibia vipi mdogo wangu? Kwani
Bro, hii simu haiuzi, malizana na nani yako na muuzaji wako. Shenze mjinga ujinga.
Oa kamkubwa. Oa, oa tulia kwanza, unaenda wapi? Sikiliza kwanza.
Nini sasa kwani mimi wewe kwani nini?
Oa. Oa, mimi ujua sijui kindezi afu ujue mimi mwenyewe namba vile vile.
Wewe niachie bwana, kwani mimi kwambia ulete nyumbani bana.
Msiletee michezo ya Kichina ujue hiyo mboi.
Wewe umeleta nyumbani.
Oa, oa, oa. Mimi mwenyewe msela vile vile, mdogo wako utamfuata maskani wa mboi.
Wewe niachie bana.